Wahandisi nchini wameonya kuwa gharama ya umeme huenda ikaongezeka endapo bunge litaidhinisha mabadiliko yanayopendekezwa kwa sheria ya KAWI. Wakizungumza mbele ya kamati ya Seneti, wawakilishi kutoka taasisi ya wahandisi wa Kenya IEK walieleza kuwa mapendekezo hayo yanatoa fursa kwa serikali za kaunti kutoza ushuru mpya kwenye miundombinu ya usambazaji wa umeme. Rais wa IEK Shammah Kiteme alieleza kuwa ushuru wowote wa ziada kutoka kwenye kaunti utasababisha ongezeko la moja kwa moja katika gharama ya uzalishaji na usambazaji wa umeme, jambo ambalo litakalowaathiri wazalishaji wa viwandani na wananchi kwa ujumla.
Is a bigger problem we've been having, the lack of proper planning. Because when there is proper planning, zoning and whatnot, you then put in infrastructure and the way leaves, they are reserved for long. And even when you want to cut through a road, you provide sleeves so that the problem that counties are dealing with, utilities are opening up, they're not covering and all that, is a problem addressed from the planning point. When you see us coming to open up a road and start patching and stuff like that, it just tells you we don't plan ahead or you don't think ahead where we need our infrastructure to be laid. And that is a big problem we have, so that we don't plan. We want to construct, then after we construct, we start thinking of planning. We don't want to think about the zoning of where, if these are residential, where are we going to have schools, churches, and social amenities? If these are industrial area, why should we have people coming close to here when we know they are going to be predisposed to elements that can be injurious to their health? So maybe the bigger conversation we need to have is also proper planning.
Naam, na